Bwana, leo nilikuwa nimekaa zangu sina issue, nikasema nisome kwanza Biblia. Sasa katika harakati za kusoma Biblia nikafungua kitabu cha Mwanzo sura ya 38, nikakutana na hadithi ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yuda. Umeona Yuda na binti Tamari. Yuda inaonekana kwamba katika harakati zake alibahatika kuoa mwanamke mmoja ambaye anaitwa Ashua, na katika ndoa yao walibahatika kupata uzao wa watoto watatu, ambaye mtoto wa kwanza walimuita Eli, wakapata mtoto wa pili wakamuita Onani, na mtoto wa tatu wakamuita Shela. Baada ya watoto kukua, Yuda akamuozesha mwanae wa kwanza ambaye ni Eli, akamuozesha mwanamke ambaye anaitwa Tamari. Umeona? Baada ya kumuozesha Eli, lakini Eli matendo yake hayakuwa yanampendeza Bwana, hayakuwa yanapendeza machoni pa Bwana. Kwa hiyo Bwana akamuua Eli. Baada ya kumuua Eli, babaye Yuda akamwambia mtoto wake wa pili ambaye ni Onani, akamwambia nenda, nenda kafanyeje, karithi mke wa nduguyo, yani akarithi mke wa kaka yake, amuoe ili kufanyeje, kuendeleza kizazi cha ndugu yako kisipotee. Umeona? Baada ya hapo bwana yule Onani akaenda. Baada ya kwenda akamuoa nduguye yule, akamuoa shemeji yake ambaye alikuwa ni mke wa kaka yake. Lakini baada ya kufika pale akaanza kutafakari kwamba hapa hata tukipata watoto, hawa watoto hawatahesabika kama wa kwangu, watahesabika ni watoto wa kaka yangu. Unaona? Kwa hiyo mshikaji baada ya kumuingilia shemeji yake akafanyeje? Akamwaga nje, inavyosema Biblia, sio mimi. Akamwaga nje, na jambo lile halikumpendeza nalo Mwenyezi, halikumpendeza Bwana, inavyoandika Biblia. Bwana akamuua na ile pale Onani. Umeona? Baada ya kumuua Onani, yule baba yake Yuda akamwambia mkwewe ambaye ni yule binti, akamwambia basi nenda kakae mjane nyumbani mwa baba yako mpaka huyu Shela atakapokuwa, kwa sababu yeye mwenyewe hataki kufa kama nduguze. Kwa hiyo tunakuja kwenye pointi kidogo, ni kwamba Biblia imeandika, kuna vitu imeandika haijaficha, imeweka wazi. Kama hii story ukisoma Mwanzo sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 10 ndio utaelewa kwamba jinsi ilivyoeleza. Umeona? Imeeleza pale kwamba kuna mtu ambaye alifanyeje? Alimwaga nje. Sio mimi naongea, ni Biblia, muende mkasome mpate uthibitisho. Mwanzo sura ya 38 kuna mtu ambaye alifanyeje? Alimwaga nje na Bwana hakupendezwa akamuua. Kwa hiyo swala la kumwaga nje ni dhambi. Umeona? Wewe kama umeamua kupata nani mtu, haijalishi upo kwenye dangerous days, wewe ni weka ndani kwa ndani, haijalishi ni student, haijalishi ni nani, umekubaliana kaenda pale, mpo kwenye nani, mwage ndani, utakuja kuuliwa na Mwenyezi Mungu hivi hivi. Masuala ya kumwaga nje uelewi, unamwaga rais, unamwaga waziri mkuu, au unamwaga nani, wewe unamwaga nje. Haya, kule mwenzenu Onani alifariki kule, aliuliwa na Bwana baada ya kumwaga nje. Tena hadharani, si mimi. Haya maneno yataishi milele kwa sababu imeandika Biblia. Umeona? Hiyo tabia muache.